Wameumia.
Wameumia,
Sema wameng'olewa, sauti zao hazisikiki, wamezimwa kama utambi.
wameng'olewa, sauti zao hazisikiki, wamezimwa.
Haleluya!
Amen.
Ninakwenda kusema na wewe, ninakwenda kusema na wewe. Nilisema ya kwamba ibada hii ya leo, siku hii ya leo ni ibada ya kujitenga na roho za miungu, roho za wafu, roho za mizimu. Ni leo kwa jina la Yesu. Sema achia,
Achia,
achia roho yangu, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, sema achia.
achia, achia maisha. Oh, hallelujah. Amen.
Na malaika mwingine
Akatoka katika lile hekalu kuu,
yeye ameketi tia mundu, kwa kuwa saa kwa kuwa mavuno
Yame.
yamekoma. Vuna, vuna, vuna!
Oh, haleluya!
Wanavunwa. Sikiliza nikwambie, ikiwa ni majini yatakutwa kwenye shamba lako, nayo yanavunwa. Ikiwa ni wachawi watakutwa kwenye kazi yako, nao wanavunwa. Ikiwa ni wasihiri watakuta wamekalia kiti chako, nao wanavunwa.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Fungua pamoja nami kitabu cha Yoshua sura ya mwisho ya kitabu cha Yoshua. Nenda sura ya mwisho ya kitabu cha Yoshua. Umefika? Umefika sura ya mwisho ya kitabu cha Yoshua. Haleluya. Mstari wa 14. Ninasoma mstari wa 14 na wa 15. Naomba usimame juu wewe uliyeketi. Umefika, tusome pamoja.
Ndiyo.
Yoshua sura ya 24 mstari wa 14, Biblia inasema,
Basi sasa mcheni mkamtumikie
Bwana kwa unyofu wa moyo na kwa kweli,
na kuiweka mbali miungu
ambayo baba zenu waliitumikia
ng'ambo na huko mkamtumikie
ya mto Misri, yeye Bwana. Nanyi
kama mkiona ni vibaya kumtumikia
Bwana,
chagueni mtakaye
hivi leo mtumikia, kwamba
ni miungu ile baba zenu waliitumikia ng'ambo, au ni miungu ya wale
ambayo ya mto, kwamba Waamori ambao katika nchi yao, lakini
mnakaa mimi na nyumba yangu
tutamtumikia Bwana.
Yehova, ninalibariki Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako uliyeumba mbingu, mbingu za mbingu na jeshi la mbinguni linakuinamia.
jina lako.
Ninanena neno lako, wewe uliyewapiga Amaleki, wewe uliyemvunja Dagoni, wewe uliyemvunja Yezebeli, manabii 450 wakauawa. Ni wewe Yehova, ninalitaja jina lako. Kuzimu hailinganishi na wewe, miungu wala mazimu, maana imeandikwa, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu mkuu. Kwa damu ya mwana-kondoo ninasema na mtu mmoja siku hii ya leo, wako wapi malaika? Ninawaona malaika wale walinzi, wale wa msaada, wale wa vita, watakao kwenda nami, watakwenda angani, watakwenda kijijini Nyarugusu, watakwenda Peramiho, watakwenda Kibororoni, watakwenda Unguja kwa jina la Yesu, kule kwenye madhabahu, kule chini ya mti, kule kwenye ile mito ambapo baba zao na mababu zao walijenga sanamu wakaziabudu, kule ambako mizimu inaketi, kwa damu ya mwana-kondoo nenda nao Bwana, uwatoe, uwaokoe, uwatenge.
Nami ni kinywa chako, nami ni sauti yako,
niko tayari ujitwalie utukufu. Tumeagana Yehova, ni siku nyingine ya miujiza, ni siku nyingine Bwana utende ijulikane,
unaishi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Waweza kuketi.
Kujitenga na miungu. Sema, e Yesu, kwa damu ya mwana kondoo ninaomba unitenge na miungu na mizimu ambayo baba zangu, ambayo babu zangu waliitumikia, inayoleta shida, inayoleta mateso, inayoleta magonjwa katika maisha yangu, kwa jina la Yesu,
amen. Shetani makao yake ni baharini. Shetani anakaa anga ya kwanza na anga ya pili, naye anaitwa malkia wa mbinguni. Makao yake ni nchi.
Anatawala
kutoka baharini,
anatawala kutoka
anga ya kwanza na anga ya pili. Wachawi huenda anga ya kwanza na anga ya pili, ndiko wanakopata uchawi na uganga.
Anatawala kutoka
ardhini
na
anatumia mashetani.
Unaweza
kuita majini ni mashetani,
unaweza
kuita mapepo ni mashetani,
unaweza
kuita mizimu ni mashetani. Lakini mizimu ni roho za kishetani, ni roho za kipepo ambazo zinatumia roho ya baba yako, roho ya babu yako, roho za ndugu zako ambao wamekwisha kufa. Ndio maana inaitwa mizimu.
Kwa hivi ni roho za giza, roho ambazo zinataka kutawala
za kishetani maisha yako,
namna
utakavyo pata mchumba, utakavyoishi katika ndoa,
namna watoto wako
watasimama vipi,
elimu yako
iweje,
maisha yako, afya yako
iweje.
Shetani
hutumia mashetani, hutumia roho za giza
ambazo
ni roho za wafu.
Kabla Yesu
hajaja duniani, inasema
Biblia Sulemani aliabudu hali akiwa
miungu mtu mwenye hekima kabisa,
akaoa
wanawake 700 na masuria 300.
Alimaliza kwa kuabudu
miungu.
Na ndio maana Bwana akaondoa akamwambia Sulemani, kwa sababu umeacha kuniabudu mimi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba yako Daudi, ukageuzwa moyo wako ukaanza kuiabudu miungu
ufalme wake, mingine, Hautakuwa mfalme wa makabila tena 12. Nitabakiza kabila moja tu, Yuda. Na wakati utafika mtoto wako atakapotawala, hatatawala makabila 12, atabaki na kabila moja tu la Yuda.
Mungu anachukia Mungu. Kama kuna dhambi ambayo Mungu ameiadhibu papo hapo katika agano
lake ni kuabudu miungu, ni kuitumikia mizimu.
Maana yeye ni Mungu na hafananishwi Ni Mungu mwenye wivu anayewabadilisha kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, hadi cha nne, maovu ya baba yako, maovu ya babu zenu.
na mwingine.
Oh, haleluya! Ninasema na wewe ya kwamba leo unatengwa na mizimu, unatengwa na miungu.
Kabla injili haijaja, wapo watu walikuwa wanaabudu chini ya bahari, wako watu wanaabudu kwenye mito, wapo watu waliabudu chini ya miti, kwenye miti mikubwa, kwenye mibuyu, kwenye mikuyu.
Waliabudu baba zako, aliabudu babu yako, na wewe ukiwa tumboni walikwenda kwenye ile sanamu ya kuchonga wakaabudu, wakapiga magoti. Na wewe ukiwa tumboni walikwenda kwenye ule mto wakatoa kafara, wakachinja mbuzi, wakachinja ng'ombe, wakasema uzao wetu utakutumikia.
Biblia inasema ya kwamba katika miungu yupo Mungu mmoja,
Mungu wa miungu, katika Torati
17, Mungu mkuu.
Unaweza kumwabudu yeye lakini unaweza
peke yake, kuiabudu miungu inayoletwa na shetani.
Lakini zaidi ya hayo, unaweza ukajitengenezea sanamu ya kuchonga ukaiabudu fedha yako. Unaweza ukajitengenezea sanamu ya kuchonga ukaiabudu elimu yako na cheo chako, ukadhani cheo chako ni kikubwa zaidi kuliko Mungu, ukadhani fedha yako ni nyingi na inatosha kuongoza maisha yako kuliko Mungu. Hivyo fedha itakuwa Mungu wako, hivyo cheo kitakuwa Mungu wako. Ndio maana watu utakao wahubiri wanasema unaniambia nini?
Wanasema unaniambia nini? Maisha yangu yako mikononi mwangu. Na mimi ninawaambia hawana maisha.
Wote ambao wanafanya maisha yao kutegemea elimu yao, fedha yao, vyeo vyao, wamekuwa miungu yao wenyewe, wanapigwa kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo inakutoa usimwabudu Mungu.
Sikiliza nikwambie, Mungu anakuwa Mungu wako ikiwa unampa nafasi ya kwanza.
Mungu hana nafasi ya tatu. Mungu hana nafasi ya pili. Mungu ana nafasi ya kwanza. Yeye ni Ergibo, yeye ni Adonai, yeye ni Yahweh. Hana mwanzo, hana mwisho, anaishi milele, milele iliyopita na milele ijayo. Oh, haleluya! Ni Mungu wa dunia yote. Kabla haujakuwepo yeye alikuwepo. Acha kuabudu miungu, acha kuabudu fedha yako, acha kuabudu uzuri wako. Mpe Yesu nafasi ya kwanza. Yeye atabadilisha maisha yako, yeye atakubariki.
Oh, hallelujah.
Ninanena na wewe kwa habari ya miungu. Kama vile Mungu anavyohitaji kuabudiwa, na miungu inahitaji kuabudiwa. Kama vile Mungu anahitaji kupewa sifa, na miungu inahitaji kuinuliwa.
Ndio maana wote wanaoingia katika madhabahu zenye sanamu wanaabudu miungu. Kwa sababu sikiliza nikwambie, leo ukiweka picha ya Eliasafi kila siku ukawa unainamia, kila siku ukawa unaisujudia, kinachotokea
Mathayo pale, shetani anatuma roho za miungu.
Kwa hivi kila wakati utakapoiangalia picha na kupiga magoti, haumpigii ile picha,
lakini ipo miungu unayoiabudu.
Na hakika unaweza ukaomba
na ukajibiwa, kwa sababu shetani ameileta kwenye sanamu uliochonga, ameileta kwenye ndama uliochonga, ameileta kwenye ndama unayoitolea sadaka na kafara.
Ninakutenga na miungu kwa jina la Yesu.
Ninakutenga na mizimu leo. Oh, haleluya. Mkononi mwangu nina moto, sema moto. Kinywani mwangu nina moto, sema moto. Mkononi mwangu nina upanga, Oh, ni upanga ukatao kweli, lazima utenganishwe leo.
sema upanga.
Kama ni chini ya bahari tunakwenda, wakiwa angani tunawafuata, wataanguka kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye mashimo yao wanaoishi mizimu, oh haleluya, tutakwenda
njia walizopita tunapita.
Sema ni leo, sema ni leo. Biblia inasema kwa sababu wazazi wako waliabudu miungu, mababu zako waliabudu miungu, shetani anataka nawe uiabudu, na ili uiabudu ataleta shida katika maisha yako.
Maisha unayopitia yanaamuriwa na sauti, sauti za roho ya baba yako, sauti za roho ya mama yako, sauti za roho ya babu yako. Alikufa pengine wakati unazaliwa hata hukumwona,
lakini inasema
atanitumikia, lakini inasema hatakuwa na mali, lakini inasema atakuja.
Ndio maana juzi uliota huko kijijini kwenu, ulilala kijijini kwenu, uko kwenye nyumba nzuri Dar es Salaam, uko unaendesha gari Dar es Salaam, lakini jana uliota ya kwamba uko Kibororoni, juzi uliota ya kwamba uko Bitale, uko kwenu, ulipelekwa na mizimu yanakwambia mahali hapa ndipo unapotakiwa kuwa,
kwenye hii nyumba ya udongo, kwenye huu mto ndipo unapotakiwa kuwa.
Uko Dar es Salaam, kaa Dar es Salaam, lakini cha moto utakiona. Sema natoka, sema natoka kwa jina la Yesu, ili uiabudu, ili uitolee sadaka. Ndio maana una magonjwa, magonjwa yasiyotibika, magonjwa ambayo hayapimiki, vipimo vyote havioni, na wewe unasema nitakwenda kuiabudu. Watakuongoza kwa watu wanaokanyaga mafuta. Sikiliza nikwambie, kama Yesu angetaka kukanyaga mafuta angetuachia visima. Hakutuachia mafuta, hakutuachia visima, alituachia damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Nami naitiririsha, inatiririka, inatiririka kwenye miguu yako, inatiririka kwenye biashara yako, inatiririka. Kama unataka kukanyaga, sema na kanyaga, sema na kanyaga damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Oh, haleluya!
Unashangaa shetani anaweka roho ile sabuni uliyoogea wiki iliyopita, ulioinunua kwa 20,000 kwa yule mtumishi wa shetani, ina marashi ya kuzimu. Unaogea, ukishaogea mume wako anakuona una miaka 89, kumbe una 25. Ukimsogelea anasema usiniguse. Unaweza kusema jamani, imekuwaje? Nakupenda vyote hivyo. Unampenda,
umeshapenda mizimu,
umeshapenda mizimu, umekwisha tekwa, sio wewe tena.
Ninasema na mtu mmoja, oh, damu ya Yesu inakutosha. Usije hapa kwenye madhabahu ya moto ukaenda kwenye madhabahu za baridi. Usije hapa kwenye madhabahu ya moto ukaenda kwenye madhabahu ya maji. Oh, haleluya! Kama unataka maji, nitatiririsha maji, maji ya uzima kutoka kwenye madhabahu hii. Kunywa, aonaye kiu anywe, aonaye kiu anywe, mwenye kiu anywe, mwenye kiu anywe, naye ataona kiu tena milele.
Oh, haleluya!
Sikia, mizimu inataka kuabudiwa, miungu inataka kuabudiwa, mizimu inataka uiombe kila kitu katika maisha yako. Yaani ukitaka kuchumbia, mizimu inasema utachumbia kabila la Balabeiji. Ukimpeleka mwingine sema sio huyu, sio huyu, sio huyu. Ukimpeleka ambaye mizimu anasema huyu ndiye, wazee wanasema ya Wakati mwingine hata unaweza ukachaguliwa. Sio kwamba wamekuchagulia wazazi wako, sio kwamba umechaguliwa na ukoo wako, mizimu imechagua. Roho upande wa pili na huu mwingine vimekutana, wanasema ni huyu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Kama ni mtu wa kukuchagulia mchumba ni Yesu. Kama ni mtu wa kukuchagulia mchumba ni Mungu wa miungu. Oh, haleluya. Akiwa anatembea kama ameanguka ni wako. Akiwa anatembea kama gari mafuta maisha ni wako. Akiwa hangai ni wako. Bwana akuchagulie kwa jina la Yesu. Usiunganishwe na watu ambao watakufanya uabudu
miungu.
Oh, haleluya.
Unajua wapo watu ambao kila mwaka lazima waende kwao. Wakienda kwao wanachinja, wakienda kwao wanamwaga pombe kwenye makaburi, wakienda kwao wanafanya ibada kwenye makaburi.
Je, twende kwa wafu kuuliza habari za watu walio hai?
Tunaweza kwenda kwa wafu kuuliza habari za watu walio hai.
Mungu ndivyo alivyomuuliza Ahazi katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema wakati Ahazi ametawala alianguka. Biblia haisemi aliumia, alivunjika. Nami ninakwambia alivunjika. Mfalme kutoka gorofani akasema nitakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekroni kama nitapona ama la. Mungu akamtuma Elia Mtishbi akamwambia nenda kwa wajumbe ambao Samaria, mfalme wa Samaria amewatuma waende kwa Baal Zebubu wamuulize kwa habari za ugonjwa wake. Muulize, je, hakuna Mungu, hakuna Mungu katika Israeli? Nami ninakuuliza wewe, uko kanisani unaenda kwa waganga wa kienyeji, uko kanisani haumwamini Bwana.
Hakuna moto ndani ya Bwana. Upo moto, yupo Mungu, upo moto, yupo Mungu.
Oh, haleluya!
Siku ile ulipokwenda ukafanya ibada, unajua yapo madhehebu ambayo yanakwambia njoo tarehe 3 mwezi wa 4 tuna ibada. Hii ibada tunamwombea marehemu baba. Sikia, huyo marehemu baba yuko kuzimu. Yuko wapi? Yuko mangojeo ya kuzimu. Wanafanya ibada za wafu, wanatoa na sadaka. Unaenda kutoa sadaka kwa mtu ambaye yuko kuzimu, hataipokea Mungu aliye hai, anaipokea Mungu wa kuzimu. Unajiunganisha naye na roho yake inaitwa roho ya wafu ama roho za wafu, ndizo zinazokuja zinasema hautaolewa, ukiolewa hautazaa, siku ya kuzaa utakufa. Zinakuja zinafunga tumbo lako, linasema hautasoma, ukisoma hautapata kazi, ukipata kazi utaingia kwenye redundancy hata kama una degree 2. Zinasema hautaendelea, uchumi wako utatikisika. Hata ungeanza biashara ya milioni 10 baada ya miezi miwili itaondoka. Wanataka uendelee kuiabudu. Usipoiabudu utapata shida. Unasema nilikwenda Kigoma, nilikwenda Songea, nilikwenda Moshi, baba aliniambia tuchange, nikatoa hela. Mimi sikwenda kwenye ibada, mimi sikwenda kwenye makaburi, lakini ulitoa fedha iliyonunua ndama, lakini ulitoa fedha iliyonunua mbege, lakini ulitoa fedha iliyonunua pombe. Umekwisha kujiungamanisha. Maisha unayopitia, shida unazozipitia ni kwa sababu mizimu inatamka, inataka vile unavyoishi iwe sawasawa na wanavyotamka. Haleluya.
Ni namna gani hupata nafasi?
Mila, kuna mila nyingine. Wangapi wazazi wenu, ndugu zenu, babu zenu walipofariki mlinyoa nywele? Nyosha mkono. Nyosha. Na kuona wewe, nyosha. Nyosha, nyosha. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya. Soma Torati 14:1. Soma Torati 14:1.
Unaweza kusema tu ni kwamba
Kwenye mila yetu, kwenye kabila letu, huwa mama akifa, mjomba akifa, tunanyoa, tunaonyesha kuomboleza. Hiyo imetoka kuzimu, na unaponyoa zile nywele utashangaa, yaani kila nywele inayodondoka yupo mtu anayekuja kuchukua, lipo jini linakuja kuchukua na linapeleka. Oh, linafunga kwa mafundo saba, linakufunga afya yako, linafunga tumbo lako, linafunga watoto wako. Fundo la tatu hilo linafunga elimu yako. Fundo la nne linafunga utajiri wako. Fungu la tano linafunga heshima yako. Fungu la sita linafunga ndoa yako. Utayafungua wewe lini? Biblia inasema Torati 14:1.
Kumbukumbu la Torati 14:1 Biblia inasema, ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoe miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa, kwa kuwa yu taifa takatifu kwa Bwana.
Oh, haleluya!
Na Bwana Mungu na Bwana amewachagua kuwa wana.
Amina. Amina. Amina.
Oh, hallelujah.
Haukumbuki hukunyoa wewe alinyoa mama, hukunyoa wewe alinyoa baba, lakini ni agizo la miungu, sio agizo la Mungu aliye hai. Na mizimu inasema amejiungamanisha nasi, naye lazima afike hapa mahali alipo, na yale ambayo yanatamkwa kuzimu ndiyo yanayotokea.
Sema najitenga, najitenga na kila sadaka na kila kafara na kila ibada na kila tendo nililolifanya nikijua ama nisijue, ambalo mizimu miungu inalitumia kuniteka, kuteka wazazi wangu, kuteka watoto wangu, kuteka ndugu zangu, kuteka biashara yangu, kuteka kazi yangu. Sema ninajitenga kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ukashangaa kwa nini mambo hayabadiliki. Sikiliza nikwambie, utakwenda mbinguni kwa sababu roho yako imeokolewa, lakini shetani amepewa nafasi ya kukupepeta kama ngano, amepewa nafasi ya kuyajaribu maisha yako, na nia yake ni kwamba useme nitakwenda kwa wachawi. Watu watakwambia hili haliwezekani, hili haliwezekani, lazima uende kwa watu wanao, mme wako sio kawaida, mke wako sio kawaida, haya mambo hayawezekani. Ndicho shetani anachotaka, ukamwabudu na kisha utapotea milele. Ugonjwa huu sio wa kupona, ugonjwa huu sio wa kawaida,
Lakini ninakwambia hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Umefungwa tumbo linafunguliwa kwa jina la Yesu. Biashara yako imefungwa inafunguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wako hawaeleweki, wanarejea, wanarudishwa kwa jina la Yesu. Umekuwa mifupa mikavu kama Ezekieli alipopitishwa na Bwana,
akawaona watu lakini ni mifupa mikavu sana. Bwana akamwambia,
hili ni taifa langu, hawa ni Israeli. Waangalie, wamelala, wamelala uwandani, wamelala bondeni. Je, wanaweza kuwa hai? Nami ninasema kama waliapa, na leo Yesu anaapa kwa jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Kama walitoa kafara, na mimi ninamwaga damu ya mwana kondoo. Mara moja alikwenda msalabani. Kama wamefunga, na mimi nimefunga. Kama walitoa sadaka, na wewe umetoa sadaka leo kwa jina la Yesu. Wanapigwa angani, wanapigwa chini, wanapigwa baharini, magharibi, kwa jina la Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, hallelujah.
Sema mateso yana mwisho. Sema mateso yana mwisho. Sema mateso yana mwisho. Sema mapito yana mwisho. Sema ni leo. Sema ni leo. Rudia tena, ni leo.
Oh, kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Unapofika akili yako inafika mwisho.
Kila unachokiwaza unaona hakitafanikiwa, unaona giza. Unapofika mahala umechoka, mahala ambapo watu wengine wanakushangaa, wanasema kwa nini hawezi kuendelea, basi ujue ipo roho, ni roho ya miungu, ni roho ya mizimu inayonena kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, mizimu inaweza ikakataa hata usile chakula. Unakula nyama, mizimu inasema hiki sio chakula, hizi nyama inatakiwa tule sisi. Unakula maziwa, hapana, inasema hapana, tunataka damu. Ukienda kwa waganga wanasema ni mabingwa mabingwa, wanakuambia neno moja, wanasema ana allergy.
Hauna allergy, ni roho na magonjwa ya kuzimu. Leo unatengwa naye kwa jina la Yesu. Leo unatengwa naye kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya, haleluya.
Maana wanadamu wanajibu, watakwambia hili chanzo chake. Sikiliza, ipo kansa ya kuzimu, upo ukimwi wa kuzimu. Msichana mmoja akapata mchumba, na alipopata mchumba, wakati huo anaumwa HIV. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, nimepata mchumba na mimi ni mwaminifu, ninaomba uniombee. Umepataje? Sema sijui, sijui, sijawahi kumjua mwanaume, lakini na HIV. Ndio. Ninakusihi uniondoe kwenye shida hii. Mtumishi wa Mungu akaomba. Baada ya wiki mbili akapima, hakuna ukimwi. Mshangilie Yehova kwa makofi.
Baada ya miezi mitatu
Akapima, hakuna. Akarudi kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, majibu haya hapa, nitatoa sadaka, nitatoa shukurani. Mungu atakapokutendea usimsahau. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda kwa mchumba wako, mwambie niliwahi kuwa na ukimwi lakini nimepona. Alipokwenda akamwambia mchumba wake, akasema, wewe ni mke mwema, kwa sababu nilikwisha ambiwa nisikuoe, maana wewe una ugonjwa huo, nami niliazimia ya kwamba nitakusubiri. Kama utakuwa mkweli utaniambia, nami sihitaji kupima ya kwamba ukapime, kwa sababu umeniambia una ugonjwa, hauna ugonjwa, wewe ni mke wangu.
Haleluya! Kwa jina la Yesu ninaweka ujasiri ndani yako ya kwamba hilo unaloliona haliwezekani, Bwana analiondoa leo, Bwana analiondoa leo, Bwana analiondoa leo. Hilo ambalo watu wanasema muangalieni, mnamjua, wanasema
Hivi unajua habari zake. Wanaenda kwa mwajiri wako wanasema hivi unamfahamu vizuri. Wanaenda kwa mchumba wako wanasema we tega sikio.
Oh, acha watembee mtaa kwa mtaa, na Yesu anatembea leo, na Yesu anatembea leo, na damu yake inatembea, inatembea kukusafisha, inatembea kukutakasa, inatembea kukutenga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya! Duniani kuna kila kitu kinachoweza kukushangaza. Shetani anafanya mambo ambayo wanadamu kwa akili zao hawawezi. Ndio maana inatakiwa tuseme amina kwa kila kitu. Tukiambiwa tutazame juu, tutazame juu. Tukiambiwa ondoka, ondoka. Yesu akawaambia wenye ukoma 10, badala ya kuombea, badala ya kusema pokeeni uponyaji, akawaambia nendeni mkajionyeshe, mkawasalimie makuhani. Nenda kamsalimie Eliasafi Mathayo, mwambie ninampenda, asichoke kunitumikia. Biblia inasema walipochukua hatua wakaanza kwenda, hawakuuliza kwa nini Yesu hajasema takasika, kwa nini Yesu hajasema nenda usitende dhambi tena, kwa nini Yesu hajaweka mikono. Wakati wanakwenda kumsalimia kuhani wakatakaswa.
Wakatakaswa. Wakoma 10 wakapona kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ninaweka hiyo nguvu ya jina la Yesu ndani yako. Moyo wako ubadilike, roho yako ibadilike. Oh, haleluya! Utamwona Yesu mzima mzima. Haijalishi walikufa ukiwa mdogo, walikufa ukiwa ni binti, wako wapi? Hebu sema mko wapi? Waulize wako wapi?
Oh, hallelujah.
Wako kwenye milima ya Uluguru, unakwenda kwa jina la Yesu. Wako kwenye mashamba ya kahawa kule Bukoba, tunalala nao kwa jina la Yesu. Wako mlima wa Kilimanjaro, hata kama kuna volkano, volkano italisikia neno la Bwana ninalolileta kwako. Oh, haleluya! Hawatakufuata katika ndoto, hawatakufuata katika biashara, hawatakufuata katika ndoa, hawatakufuata.
Oh, hallelujah. Amina.
Kuna watu ambao wameolewa, na ipo moja rafiki yangu nimesoma naye, mke wake alifungwa. Kwa nini alifungwa asizae? Kwa sababu mizimu ya kwao ilimkataa mke aliyemuoa. Kwa hivyo akafungwa kwamba hatazaa. Ambaye alikuwa amependekezwa hakuwa wa Bwana, lakini Bwana akamfungua. Ninasema na wewe leo ya kwamba lipo jambo la kutisha linakwenda kutokea. Majini yatashangaa, mapepo yatashangaa, shetani atashangaa. Walijuaje siri hili? Walifikaje kwenye mto huyu? Walijuaje ni kwenye mlima huu? Walijuaje ni kwenye mti huu ndipo damu ilimwagika? Malaika wa Bwana anakwenda, ninamtuma amiri wa majeshi ya Bwana anakwenda. Oh,
haleluya!
Mahali ambapo haupajui, mahali ambapo haupajui, wanakwenda malaika wa Bwana. Sikiliza nikwambie, haitoshi tu mchungaji kuweka mikono, lazima lile agano litolewe. Lazima malaika aende aseme ilitolewa kafara, damu ilimwagika mahali pate. Anakwenda kunyunyiza damu, anainyamazisha sauti ya damu, damu ambayo miungu ilipokea, miungu ya baba zako, miungu ya wazazi wako. Neno la Mungu linasema katika Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zenu wametenda dhambi na hata hawapo, nanyi mmechukua maovu yenu. Hebu sema, soma neno hilo, Maombolezo sura ya 5, soma mstari wa 7, soma mstari wa 8. Haijalishi ya kwamba umeokoka, lakini utachukua maovu ya baba yako, sio kwa sababu haujaokoka, no, kwa sababu Bwana amekwisha hapa atapatiliza vizazi vinne, vizazi vinne. Laana unayoiona ni kwa sababu ya mizimu na miungu. Sikiliza nikwambie, Ham ndiye aliyetenda kosa, Ham ndiye aliyetenda kosa kwa Nuhu, lakini Biblia inasema akalaliwa Kanani, laana ikaenda kwa Kanani. Mungu ana hasira juu ya mizimu, Mungu ana hasira juu ya miungu. Lazima miungu iadhibiwe. Leo inaadhibiwa, leo inapigwa, leo inaadhibiwa, leo inapigwa.
Oh, hallelujah.
Kwa hivyo mtu mmoja siku moja aliuliza hapa, mbona wao wanaendesha magari mazuri? Mbona wao wana nyumba? Mbona wao wana kila kitu? Mbona sisi tuliokoka hivi? Lazima ufanye vita, lazima ufanye vita, kwa sababu shetani anataka umwabudu, kwa sababu shetani anataka umuulize habari ya maisha yako, kila kitu ukamuulize yeye, kila kitu uende kwake. Hatuwezi kwenda kwa shetani, hatuwezi kwenda kwa wafu, hatuwezi kutafuta habari za maisha ya mtu aliye hai kwa wao waliolala mauti, wao waliokuzimu. Haiwezekani. Ninakutenga nao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walipokuwa tumboni walinena maneno ya kwamba utawatumikia. Haijalishi ya kwamba waliandika jina lako kwenye kitabu kilichowekwa katika sanduku la agano chini ya bahari. Hicho kitabu kinatengenezwa kwa moto na sanduku la agano linavunjwa leo. Ninatamka kwa jina la Yesu, usilie dada, hiyo ndoa mume aliyekuacha sio yeye, ni mizimu ilisimama, ni miungu ilisimama. Hilo tumbo lililofungwa sio wewe. Wanakataa leo, wataachia leo, watakubali. Hiyo biashara inayokufa sio wewe. Hawataki uneemeke, hawataki uinuke. Kama baba alikufa maskini, na wewe ufe maskini. Hawataki upate elimu. Hao watoto wanaotaka shule wanasema hapana, hawatakuwa shule, hawatapata elimu kwa sababu mababu zao wanasema maisha ni wao, maisha ni shetani. Nakataa kwa jina la Yesu. Haijalishi wazazi wako walitenda
Maovu, ninasimama kama
kuhani wa Bwana kuomba toba kwa ajili yako, kuomba toba kwa ajili yako, kuomba toba kwa ajili yako.
Bwana anafuta makosa yako, naye atakugusa, anafuta maagano
na mapatano na kuzimu. Maombolezo 5:7 Biblia inasema,
Baba zetu walitenda dhambi hata hawa.
Hebu sema baba zetu
walitenda dhambi
hata
hawapo,
maana yake wamekufa.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sema na mimi nimeyachukua maovu yao. Leo kwa damu ya Yesu nakataa. Leo kwa damu ya Yesu kila maovu, vazi chafu lililochanika, umasikini, magonjwa, nakataa kwa jina la Yesu, najitenga nayo.
Haleluya. Mstari wa 8.
Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutoka na mikono yao.
Sikiliza, Biblia inasema kwa sababu imetosha, kwa sababu ya baba yako na wazazi wako na mababu zako, watumwa wanakutawala. Yaani watu ambao wasiostahili kunena neno kwako wananena. Watu ambao wasiostahili kukaa kwenye kitu walichokalia wanakalia na wewe haukalii. Watu ambao wasiostahili kushika fedha walizoshika, unatakiwa ushike fedha wewe, wanashika wao.
Sema rudisha, sema rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Nami namtabiria mtu mmoja
ya kwamba heshima yako inarudishwa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo utakataliwa. Bwana anakukaribisha, afya inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unakombolewa, unainuliwa, unakombolewa, unainuliwa kwa jina la Yesu. Wao waliokushusha wanashushwa wao, wale waliokufunga wanafungwa wao, wale waliokuteka wanatekwa wao. Ninawateka kwa jina la Yesu. Ili wakuachie lazima niwateke, ili wakuachie lazima niwafunge. Nafunga miguu yao, nafunga mikono yao, ninawarusha, ninawatupa. Sema nawarusha, sema nawatupa, najitenga nao kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Nami nikuambie mambo matatu ili Bwana asikie maombi yako. Yako mambo matatu. Bwana anataka umwambie nisamehe, anataka toba. Pili, Bwana anataka imani. Amini ya kwamba yeye ambaye ametumwa kuharibu maisha yako hana mamlaka, hana uweza juu ya damu ya mwanakondoo, juu ya Yesu Kristo. Amini ya kwamba Yesu leo amenituma, nami ninauona moto unakwenda, nami naona malaika wamebeba damu ya mwanakondoo, na kisha wasamehe waliokukosea. Inawezekana wapo watu ambao hujawasamehe, inawezekana wapo watu unawashikilia. Wengine wako hivyo kwa sababu ya miungu na roho za miungu, sio akili zao. Kwa hivyo wasamehe na waachilie. Ndio Bwana anasimama sasa na wewe. Mambo matatu tu ni mepesi sana. Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana nisafishe, mwambie Bwana narudi. Oh, mwambie ninaamini, ninaamini wewe uliyetembea juu ya maji. Kama ulitembea juu ya maji, na mimi nitatembea juu ya wachawi, nitatembea juu ya mizimu, nitatembea juu ya roho za wafu, nitatembea juu yao, nitawakanyaga. Oh, haleluya!
Mwambie Yehova, ninawasamehe wote walioniumiza, hawakujua itendayo, ni roho za uharibifu. Simama pale ulipo. Haleluya.
Ninataka uende mbele za Bwana, ninataka wapigwe, ninataka wauawe, nataka waondolewe. Imeandikwa, hakuna uganga kwa Yakobo wala uchawi kwa Israeli. Vita ni vita, wapigwe baharini, wapigwe chini ya ardhi, wapigwe angani, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema narejesha, sema narudisha, sema ni vita, sema narejesha, sema narudisha, sema ni vita.
Oh, haleluya. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote yote.
Nena uharibifu, inanena mauti yao inang'olewa. Unatenganisha na mateso, unatenganisha na mateso, unatenganisha na mizimu, unatenganisha na mateso, unatenganisha na miungu. Nasema wanaachiliwa, nasema wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Ni mizimu ya ukoo imetamka kuhusu magonjwa, imefunga tumbo lako, imefunga biashara, imefunga huduma yako, imefunga watoto wako, imefunga elimu yako. Ninakutenga nao, yale maagano yanaondolewa kwa jina la Yesu, yanaondolewa kwa damu ya Kondoo. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, omba na Yehova, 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 omba na Yehova. Nenda baharini, shuka baharini, shuka bahari ya Hindi, shuka baharini, shuka bahari ya Hindi, nenda kwenye milima, nenda kwenye mito, nenda kwenye mito, kwa jina la Yesu, fanya vita, fanya vita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga saa, nenda kwenu, nenda kwenye ule mto, nenda baharini, nenda ziwa Tanganyika, nenda ziwa Victoria, nenda kwenye ule mto, nenda kwenye ile kiti, nenda kwenye ile mito, kwa jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, sema ninawapiga, sema ninawashusha, sema ninajitenga nao kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninajitenga na kila roho za miungu na kila roho za mizimu, kwa jina la Yesu Kristo, waliotawala maisha yangu, wachawi na waganga, wasihiri, wasoma nyota, ninawaondoa. Maagano na mauti, maagano na mauti, maagano na kuzimu, mapatano na shetani, na shetani yao, miungu yao, mizimu yao, mizimu ya Waha, mizimu ya Wachaga, mizimu ya Wagogo, mizimu ya Wahehe, kwa damu ya Mwana-Kondoo inapigwa, inaipiga kwa jina la Yesu. Iachilie maisha yako, iachilie maisha yako. Mungu mke Diana, Mungu mke wa Efeso, Artemi achilia, bahari achilia, Dagoni achilia, Artemi achilia, Venus achilia, Apollo achilia, kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, ninakataa, hawatatekwa, hawatatekwa, wanafunguliwa, yale magereza yanafunguliwa. Nenda mbele za Bwana, piga kelele, wapigwe bahari, wapigwe angani, kwa jina la Yesu. Waliokoroga, wanaroga wao, hizo roho za mizimu zilizoleta upofu katika maisha yao, ninazipofusha kwa jina la Yesu. Roho za mizimu zilizoleta huzuni katika maisha yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo zinang'olewa. Roho za mababa, roho za mababu, roho za mapenzi, roho za muziki, kwa jina la Yesu. Apollo anapigwa, Amoriana anapigwa, Janusi anapigwa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaamuru vita, vita chini ya bahari, ninaamuru vita mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa jina la Yesu, kwenye mitaa yao, kwenye milima yao, kwa damu ya Kondoo, uchawi wao ninaudondosha moto, majini yao waliokutupia ninayaondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yeye aliyetuma, e Bwana wa majeshi, e Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo, yeye ndiye Bwana, Mungu wa miungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza hapa zinaondolewa.
Napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, napitisha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, na kutenga na mizimu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kutenga na mizimu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kutenga na mizimu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu
aliye hai. Wako chini ya bahari, naipiga kwa moto, napiga kwa moto, napiga wale malaika, malaika, wale malaika, amiri wa majeshi ya Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo anakwenda kwenye ule mto, kwenye ile bahari, kwa jina la Yesu, wapigwe, wapanga wanapigwa, wapanga wanapigwa, kwa moto wanapigwa, kwa jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye Ninawang'oa, wanang'oka chini ya bahari, wanang'oka chini ya bahari, wanang'oka, wanang'oka. Ninakutenga na mizimu, agano uondoke, agano uondoke, wanapigwa chini ya bahari, wanapigwa chini, wanapigwa chini ya bahari, wanapigwa chini kwa jina la Yesu. Ng'oka, ninakutenga na mizimu, achilia maisha, achilia roho yako, wanapigwa, Achia,
Achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Sauti ya damu ya kibega, sauti ya damu kwa jina la Yesu, ninainyamazisha. Damu ya siku, damu ya mwezi, na damu ya makondoo inakuwa inarejeshwa kwa jina la Yesu. Inatoa mwanga, inatoa mwanga,
Inatuma mwanga,
inatoa mwanga, ni mwanga wa Bwana, mwanga wa Bwana, kwa jina la Yesu. Hiyo damu inamaanisha, hiyo damu inamaanisha ile agano.